Na kwa sababu hiyo sasa nimekupa utangulizi huo ili sasa uone credibility yangu ya kumwongelea Dr. Slaa kwamba namjua na urafiki wetu. Unaweza kuona ulikuwa ni urafiki wa karibu. Lakini nasema Dr. Slaa amekuwa mwongo. Sasa mtu mwenye aina ya mchungaji au askofu kumwita mtu mwongo si zuri. Lakini sasa nasikitika sana kulazimika kusema mtu niliyekuwa nampenda na mheshimu na lazimika kumwita leo jina la alivyo. Hebu nikuonyeshe kwanza matukio ya uongo. Tukio la kwanza, Dr. Slaa alisema amehama Chadema kwa sababu ya ujio wa Mheshimiwa Edward Lowassa. Hicho ndicho kilichomhamisha Chadema. Lakini si kweli. Huo ni uongo wa mchana saa 8, na sishangai uongo ule kutajwa na padiri aliyekimbia utumishi wa Mungu. Na quote maneno ya Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba alisema kwenye kampeni zake kwamba mtumishi wa Mungu aliyekuwa anamtumikia Mungu akimwacha Mungu alafu akawa mbali na Mungu, basi mapepo yatamwingia kichwani mara 7 zaidi. Kwa hiyo bila shaka sasa mapepo hayo ndiyo yameingia mara 7 zaidi. Lakini si kweli kwamba Dr. Slaa alihama Chadema kwa sababu ya ujio wa Lowassa. Ujio wa Lowassa, kama mlivyomsikia mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu, ndani ya Chadema ulianza na Dr. Slaa mwenyewe. Dr. Slaa alikuja kwangu kuniomba, Bishop Gwajima, wewe ni rafiki yake na Lowassa, pia rafiki yangu mimi, ninaomba unisaidie namna yoyote ambayo Mheshimiwa Lowassa ni mtu mwenye nguvu kwenye chama chake, mtu mwenye nguvu kwenye jamii, mtu mwenye nguvu za kisiasa. Tukimpata huyo tutashinda uchaguzi. Basi mimi namfahamu yeye kuanzia jikoni, nje, namfahamu vizuri, nikaanza kumsaidia. Kwa hiyo nikafanya kila linalowezekana ili Mheshimiwa Lowassa atue Chadema. Nataka nikiri kwamba kwenye lile aliloniita mshenga alikosea jina tu, ila alipatia kwa maana kwamba mshenga anajua vitu vyote na vyote ndio nitaviongea leo sasa. Unajua mshenga ndio huwa anatumwa na mposaji. Kwa siri zote za mposaji anazo mshenga, lakini alikosea tu kwamba mimi kusaidia kumleta mzee Lowassa Chadema ni kazi ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo kwa desturi wanasiasa huwa hawaelewani mpaka wapate mtu wa kuwa mediate au kuwaleta pamoja, kwa sababu wanasiasa wanaweza wakageukana muda wote. Kwa sababu hiyo mimi nilisimama pale, sio kwa sababu ni bora kuliko wengine, lakini kwa sababu nilikuwa mtu sahihi kwa wakati ule kuwaleta pamoja hawa wanasiasa wawili na wengine, ili kusudi tukomboe taifa letu kama ambavyo ilikuwa kiu ya Dr. Slaa.